Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja ya kitu ambacho msanii Cheed hajutii wala hatokuja kujutia kwenye maisha yake ama kwenye karia yake ya muziki ni kitendo cha yeye kuchukua maamuzi ya kuondoka kwenye record label ya Kings Music. Hii ni lebo ambayo inamilikiwa na msanii Alikiba ambaye yeye ndo ambaye alimuintroduce msanii Cheed kwa mashabiki. Lakini pia hatakuja kujutia kitendo cha yeye kuondoka kwenye record label ya Konde Music Worldwide, lebo ambayo inamilikiwa na msanii Harmonize. Msanii Cheed akipiga story kupitia Refresh inayosikika kwenye masafa 88.9 amini Wasafi FM. By the way, ameweka wazi ya kwamba hayo ni mambo ambayo yeye kwa upande wake hayajutii kwenye maisha yake, lakini pia hana mpango wala hajafikiria tena kurejea kwenye lebo yoyote kati ya Kings Music ama Konde Music Worldwide. Lakini pia Cheed anaweka wazi ya kwamba wasanii ambao wapo chini ya record label, wasanii ambao ukikutana nao machoni wanaonekana wana furaha, lakini kwenye mioyo yao ni watu ambao wanalia. So kwa upande wake yeye kwa sasa hivi hahitaji kufanya kazi chini ya lebo yoyote. This time atapush kazi zake mwenyewe. Mimi naitwa PresenterDax, nisiwe mwongeaji sana, msikilize hapa Cheed akifungua kupitia Refresh ya Wasafi TV.
Unajua kila kitu ni Mungu tu, umenielewa? Kila kitu ni Mungu, lakini pia hiyo sio bahati mbaya, haikuwa bahati mbaya, unajua. Yeah, kuna vigezo huwa record label inaangalia. Hakuna record label yoyote duniani itakuwa hujakizi vigezo ambavyo wanaweza kawa wanavitaka alafu ukawepo sehemu kama hiyo. So far namshukuru Mungu, ni talent, namshukuru Mungu. Yeah, hivyo. Yeah.
Kuna wao ambao wasanii ambao bado wako chini wana wish kuwa kwenye hizo lebo kubwa ambazo yeye walipitaga. Ukiwasikia unapenda kuwaambia nini wakiwa na wish hizo kukaa kwenye lebo hizo kubwa? Wewe unawaambia nini?
Kitu ninachoweza kuambia ni kwamba kila la heri kwenye ndoto ya mtu ambaye anaiota kwa wakati huo, unanielewa? Hata sisi tuliota kwamba nikiwa sehemu fulani na vitu kama hivyo, lakini zote ni hatua, umenielewa? Zote ni hatua, lakini kama kuna kijana yuko mtaani ana wish kuwa kwenye record label, sio jambo baya, ni jambo zuri kwa sababu ni moja ya hatua pia, umenielewa? So naweza kusema kwa vijana ambao wana wish kuwa kwenye record label wapambane, umenielewa, waweze kufikia ndoto zao na vitu kama hivyo. Yeah.
Wewe na misimamo pia
Kuwa na misimamo kiaje yani?
ambao ulikuwa na wewe ambayo unaona kama sio sahihi,
Hamna misimamo, mi naona kuna misimamo kwenye kazi. Unapokuwa kwenye record label una sign contract, pia mambo mengine yote ya kazi yanatakiwa yaendelee na vitu kama hivyo. Yeah.
na ulivyosaini kwamba isipotimizwa lazima uwe na msimamo kwa bana, mimi haikufanyika hivi.
Ukisaini mkataba na kuna vipengele mule, vipengele haviendi sawa, lazima mnakaa chini mnazungumza hivi vitu inakuwaje na vitu kama hivyo. Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine inaweza kawa hofu kubwa sana kwa Cheed kuweza kukosa michongo mbalimbali ya pesa, kwa sababu kama ambavyo nimekuambia Cheed ametoka kwenye lebo tofauti tofauti. Ametoka Kings Music akaenda Kondegang na sasa hivi anafanya kazi yeye kama yeye independent as a solo artist, hayuko tena chini ya lebo. Na kwa namna moja ama nyingine watu wanaweza kumuona kama Cheed miusho nini, mbona leo uko kwenye lebo hii, kesho uko kwenye lebo hii, pengine itakuwa yeye ndo ana miusho, ndo maana anatoka kwenye hizo lebo na vitu vingine kama hivyo. So inaweza ikawa inaleta hofu kwa watu ambao wanatamani kuweka pesa kwake kwa ajili ya kusukuma mziki wake na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wake anazungumziaje hii? Inamletea changamoto pengine kukosa matajiri wa kuwekeza kwenye mziki wake kwa sababu ya background yake ya kutoka kwenye lebo hii kwenda kwenye lebo hii kwenda kwenye lebo hii, kuonekana kama vile mwana mzinguaji.
Haiko hivyo ambavyo watu wanaitafsiri au watu wengine wanaitengeneza, kwa sababu watu wengi ambao wanatengeneza kitu kama hicho Wengi wao wanaitengeneza kwenye njia ya chuki, ili kama kuna namna ya mtu anaweza akakusupport kwa namna moja ama nyingine, ashindwe kufanya kitu kama hicho. Lakini hiyo bado pia haiwezi kunisababisha mimi kuona kwamba pale siwezi kupita. Mimi nasema pale napita. Yeah. So ndo hivyo, yeah. Brother, tunapita tunaenda vizuri kabisa. Yeah, kwa uwezo wa Mungu. Yeah, basi kikubwa kila mtu unamheshimu, waliokutangulia sehemu tulizokuwa tunawaheshimu, kila mmoja anamheshimu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni Mungu tu, yeah. Yeah.
Na wala hujutii chochote kwenye muziki sasa hivi.
Hakuna kitu najutia bro, kwa sababu hizo sehemu ambazo nilipita, hiyo ni njia ambayo Mungu anakupitisha ili uweze kujifunza zaidi. Hicho sio kitu kibaya au kwamba nimeua au kuna kitu gani kibaya nimekifanya. Hapana, hiyo sio mbaya, umenielewa? Ni njia mojawapo ya kujifunza katika maisha. Nimepita hizo sehemu ambazo nimepita, sasa hizi najitegemea, nafanya mziki wangu, unanielewa, mashabiki zangu wanisapoti, wasiache kusapoti, kwa sababu mashabiki wanataka mziki, umenielewa, hawataki maneno mengi.
Umewahi kutamani ama ushawahi kupitia nyakati ngumu katikati ikakufanya utamani kurudi Kings ama Kondegang?
Mimi kusema ukweli nisiwe muongo, sijawahi kutamani kurudi kwenye record label. Nisiwe muongo, yani. Sijawahi kutamani.
Hata kipindi kile watu King anaulizwa vijana vipo wanaweza karudi, akamwambia hapana, ashafunga milango, wewe kuuma kabisa ile.
Brother. Sikia nikwambie, mi sijawahi kutamani kukua kwenye record label tena. Yeah.
Sasa hivi tunawaza mbele zaidi.
Tunawaza mbele zaidi kwa sababu mimi ninachokiamini au ninachokisema hapo wanakijua watu wote walioko kwenye record label kwamba wanacheka mdomoni, mioyoni wanalia. Watu wote. Hiyo ndio iko hivyo. So kwa upande wangu mimi sijawahi kujutia, japokuwa narudi tena naheshimu kila mtu, naheshimu kila misingi ya mtu, naheshimu kila kitu. Lakini ni mtu ambaye saizi nimeamua kufanya mziki wangu hivyo tu yani. Yeah.
Unawasiliana na King?
Kili King
King Alikiba.
Alikiba hivi Alikiba Alikiba mara mwisho nimeonana naye kwenye msiba wa Haitham Kim nafikiri, lakini ilikuwa mbali kwa mbali hivi, umeelewa? Lakini hata tukionana karibu hivi hata hutategemea bro, sababu unajua ni vile tu ile record label ilitutambulisha nini na nini, lakini sisi hatukuondoka kwa ubaya. Na hata Alikiba yani nikikutana naye sasa hivi hapa, wewe hauwezi kuamini, hatuna shida yoyote, ni kaka yetu ambaye alitupa baraka na kwenda na vitu kama hivyo. Yeah.
Jeshi pia naye ukikutana naye unyama.
Yani da, si hata nikwambieje. Yani unyama sana kwa sababu kwanza yani jeshi si unajua, yani Mnyamwezi hana noma, yani kabisa yani. Tukikutana fresh maisha mengine yanaendelea. Umeelewa? Yeah.